Kwanza kama shabiki siwezi kufurahia timu yangu kupoteza mechi. Lakini pia kama shabiki najua kwamba mpira una matokeo ya aina tatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo leo tumefungwa, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sisi mashabiki tumepokea na imani kwamba benchi letu la ufundi limeona the way watu walivyoumia na the way walivyokuwa hawajapokea matokeo vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba wataenda kurekebisha makosa yaliyotokea, tutafanya vizuri mechi zingine na tutaendelea kufurahi. Hakuna timu ambayo haifungwi duniani. Hakuna timu yoyote duniani ambayo haijawahi kufungwa na wala haifungwi. Timu yoyote ile inafungwa inapocheza mechi. Tunakutana na wenzetu hao 11, sisi tuko 11. Tunapambana uwanjani, mpira ni ule ule unachezwa. Kwa hao wao wametuzidi. Kwa hiyo sisi tunawapongeza Mbeya City, wamecheza mpira mzuri, wamepambana, wameweza kupata ushindi. Wamecheza pungufu zaidi ya dakika 45. Wako pungufu, sisi tuko 11, lakini wameweza kutuwin. Kwa hiyo pale unapofeli wewe, mpongeze na yule aliyokufanya wewe ufeli, kwa sababu yeye kapambana na ameweza kufika pale. Kwa hiyo tunampongeza Mbeya City, amefanya vizuri, na sisi tumeangalia tumefanya makosa wapi, na imani benchi la ufundi litaenda kufanya marekebisho kwenye makosa ambayo tumeyafanya. Tutafanya vizuri katika mechi zingine na tutaendelea kufurahi na tutaendelea kwenda kutetea ubingwa. Bro, Simba hawezi kufeli mara mbili na Simba hawezi kukubali kufedheheshwa mara mbili. Simba anaenda kufanya maajabu kwenye uwanja, nafikiri itakuwa tutacheza uwanja wa Jamhuri, na imani kwamba Simba anaenda kufanya maajabu ambayo hayajawahi kutokea. Na kama unavyojua timu yetu kwamba imetoka kwenye mapinduzi, ni siku moja tu imekuwepo hapa jana tu. Leo tumecheza mechi. Means kwamba na furaha za mapinduzi na ile game ya mapinduzi wiki nzima kwenye mashindano, huwezi kujua kwamba timu pia inafanya nini, inachoka. Kwa sababu tunapata muda mkubwa wa kwenda kupumzika, muda mrefu wa kocha kuangalia makosa yaliyotokea leo, na kikosi kitaenda kupambana na kitafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nawaambia kwamba wana Simba waendelee kuisupport timu yao. Morogoro tutaenda kupata pointi 3 na tutaifurahia timu yetu na tutaendelea kusherehekea kama kawaida yetu.